Nikianza na gazeti Habari Leo ukurasa wa mbele, habari kubwa kabisa inasema CCM hatutachagua mgombea kwa presha. Habari hiyo ipo ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine inasema Kikwete ahimiza Watanzania kujiandikisha BVR, na mbele kuna habari picha inamuonyesha Rais Jakaya Kikwete akijiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura kwa kutumia mfumo mpya wa kielektroniki Biometric Voters Register BVR katika kijiji cha Msoga wilayani Bagamoyo mkoani Pwani. Habari picha hii hapa inamuonyesha hapo Rais Jakaya Kikwete akijiandikisha. Lakini gazeti Uhuru ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema mabadiliko makubwa CCM, chama sasa kuisimamia serikali vilivyo, waziri mkuu sio kiongozi wa wabunge tena. Hiyo ni habari kubwa ukurasa wa mbele. Lakini habari nyingine inasema Rais Kikwete kulivunja bunge kesho. Habari hiyo ipo ukurasa wa 5. Lakini nikitazama gazeti Mtanzania ukurasa wa mbele pamoja na habari masuala ya kisiasa, magazeti mengi asubuhi ya leo yameandika kuhusiana na habari mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kisiasa. Lakini kuna habari inasema mbunge Nassari apata ajali ya chopa. Ni habari hiyo na habari picha inaonyesha hapa ukurasa wa mbele wananchi wa Arumeru Mashariki wakiangalia helikopta iliyokuwa ikitumiwa na mbunge wa jimbo hilo Joshua Nassari baada ya kupata ajali hiyo jana. Ambayo anasema alikuwa kwenye ziara jimboni kwake kuhamasisha wananchi kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Ni habari hiyo inayosema mbunge Nassari apata ajali ya chopa. Kundi la Alshababu la ua 14 Kenya. Ni habari nyingine ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania. Gazeti Majira ukurasa wa mbele na yenyewe hajakuwa nyuma kwenye habari za kisiasa, lakini pia kuna habari inasema Rais Kikwete aongoza wananchi Pwani kujiandikisha. Ni habari ukurasa huo wa mbele. Lakini gazeti Jambo Leo ukurasa wa mbele, sifa kuwabeba wagombea urais, ni habari kubwa ukurasa huu wa gazeti Jambo Leo. Lakini gazeti maarufu kwa ajili ya lugha ya Kiingereza gazeti Daily News lenyewe ukurasa wa mbele pia lina habari kubwa inayosema Rais Jakaya Kikwete amejiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kwa ajili ya kumpigia kura atakayemwachia madaraka. Rais Jakaya Kikwete ajiandikisha kwa ajili ya kumpigia kura atakayemwachia madaraka, ndivyo linavyosomeka gazeti Daily News. Lakini habari nyingine nasema watu 7 wamefikishwa mahakamani huko Bunda kwa tuhuma za kuwabaka walimu wawili. Ni habari nyingine ukurasa wa mbele wa gazeti Daily News. Haraka haraka nikusomee magazeti haya mawili maarufu kwa michezo na burudani. Gazeti Dimba ukurasa wa mbele, dau la Okwi kufuru, Simba kuvuna milioni 500, vifaa vipya Yanga hadharani, Taifa kuiwashia moto KMKM. Ndivyo linavyoandika gazeti Dimba. Lakini nikimalizia na Champion lenyewe ukurasa wa mbele, thamani ya Tambwe ni kufuru, usajili wa Okwi Ulaya waivuruga Simba Sports Club, Hans Poppe aelezea mchezo mzima, afungukia usajili kwa Hamisi Kiiza, ni pigo kubwa, aweka rekodi ya ajabu.